Tunapataga wasaa wa kukaa na dada yetu Maimartha wa Jesse na kuzungumza yale yote ambayo yanaendelea kwenye entertainment ya Tanzania. Leo ni siku nyingine ambayo Mungu katupa kibali bwana, tumekutana kwa mara nyingine. Kuna mengi sana ambayo na imani utaenjoy na utapata faida ya kwenda kuyasikia kutoka kwa Maimartha wa Jesse. Tunamwaminiaga bwana kwenye kutupa dondoo. Na Maimartha, uko poa kwanza ndugu yangu?
Niko poa, niko sawa. Labda kikubwa tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine. Yeah, kwa kweli tunamshukuru sana Mungu.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, na wakae tayari kwa kupata mastori. Mastori lazima.
Lazima yawe. Mara nyingi tunaanzaga na yale ambayo yamepamba moto, yanafurahisha, saa nyingine yanawakera watu, lakini nadhani ambayo tunaenda kuanza nalo leo kidogo bwana linahuzunisha, sio jambo la kufurahisha sana, jambo ambalo limemkuta dada yetu Nicole, na nadhani utakuwa unafahamu situation yake, lakini jana alifikishwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni na akasomewa mashtaka yake, lakini dhamana ilikuwa wazi na ikahitajika watu wawili ambao watakuwa na kiasi cha pesa taslim shilingi milioni 46.3 au mali isiyohamishika yenye thamani ya hicho kiasi.
Ndio, ndio. Mm. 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 I see. Mm, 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 mm,
Wakakosekana watu wawili wa kumdhamini.
mm.
Kama limekuwa ni jambo ambalo limewashtua wengi na kuona kwamba umaarufu wa Nicole, maisha aliyoishi na watu, anakosa hata watu maarufu wenye hiyo pesa
Ni masikitiko, masikitiko, huzuni kumwona star kama Nicole anakosa dhamana ya shilingi milioni 46,300,000. Ni huzuni kwa kweli. Anakosa rafiki, hata mwenye hati ya nyumba, hata ya shamba. Na pengine unaweza ukajiuliza maswali mengi, hizi milioni 100 na Nicole amefanyia nini? Ina maana hana hata kiwanja alichonunua, hana hata asset yoyote. Inatufikirisha sana na ni kengele ya hatari, kengele ya hatari. Tuliona wakati wa furaha yake alikuwa na marafiki wengi, na mojawapo ilikuwa ni boyfriend wake kabisa, Harmonize. Harmonize kwenye hili hawezi kukwepeka. Alikuwa boyfriend wa Nicole, tunaona tunakumbuka mpaka mtiti mtiti wa Sara Mzungu anakwenda kuwakuta nyumbani kwa Harmonize, mpaka Sara Mzungu akafanya vurugu, tunakumbuka.
kufanya vurugu kwa Harmonize.
Hatusahau. Na tayari fanya yeye ni wakati sasa tu aliyofanya na Nicole na kwenda kumsupport, na sio Harmonize peke yake. Tumekumbuka kina Wema Wolper alikuwa rafiki mzuri kabisa wa Nicole.
Nzuri wa Nicole.
Jamani, mko wapi?
Kuna rafiki yako Juma,
Juma, jamani mko wapi? Jamani, kuna kitu kimoja, rafiki mzuri basi utamjua pale unapopatwa na matatizo. Tunawaomba basi nyinyi wote ambao nimewataja hapa, kuwa marafiki wema wa Nicole. Of course hakuna mtu aliyekamilika, hakuna mkamilifu chini ya jua, na alichokifanya kiukweli kabisa ni ukosefu wa nidhamu, ni uhalifu, lakini bado ana nafasi. Tanzania jamani, hebu tumwangalie vizuri. Wakucheka wapo, wanamcheka, wanamshangaa Nicole before and after yake kwa kweli anatisha kidogo, lakini lazima tumwangalie, huyu ni mwenzetu, ndugu yetu. Jamani, lazima watu wajitokeze, na mimi nadhani nitakuwa moja kati ya watu ambao watalifuatilia hili jambo kwa ukaribu. Ni kutaka kuhakikisha umoja huu wa wasanii, umoja huu wa Bongo Movie, jamani, uwe umoja wa shida na raha.
sio mtu akipata matatizo mnachekana.
Tunamuona leo hii watu wanachekana, watu wanamcheka Nicole, wengine huwezi kutarajia, unaweza ukadhani hawa basi labda kidogo watulivu, lakini mtu anamcheka mpaka anaingia yani chini ya meza. Si sawa. Nicole amepata matatizo. Muungane. Nimemwona H Baba amezungumza vizuri. Jamani, muungane basi, mumsaidie mwenzenu, yule ndio mwenzenu, mlikuwa mnakesha wote baa, mnarudi makwenu saa 11. Maana kuna wakati Nicole alipunguza marafiki, nayo hiyo ni wakumbushe wa Tanzania, alipunguza marafiki ni baada alipunguza marafiki ilikuwa ni baada ya kuanza kuchezesha michezo hii.
Kuna muda alipunguza.
Akikutana na mtu akamwambia, bwana, nasikia fulani anakudai, basi we mtu una block.
Kumbe ya mambo yalianza mbali.
Yalianza mbali, yalianza kitambo kidogo. Kwa hiyo pia alikuwa Akienda kidogo kidogo anapunguza marafiki, lakini wapo marafiki zake kindakindaki tunawajua. Amkeni mlikokaa jamani, mkamsaidie Nicole. Nicole hapa nadhani tunahesabu siku tu tutamuona akipanda karangika, which is sio vizuri. Tumsaidie jamani, atoke kwa dhamana. Yeah.
Damai, swala hili la kuchezesha michezo hiyo, masuala ya upatu ni masuala ambayo sheria ya Tanzania imeweka kabisa kwamba yapo chini ya BOT na kila mtu ambaye anafanya hiyo biashara au hiyo michezo anatakiwa apate kibali cha BOT. Lakini sio Nicole, tunaona wapo mastaa ambao mambo ya michezo haya, mambo ya kuchangisha pesa, sijui mkanunuliwe magrupu ya mizigo, umeona, baada ya mwezi unachukua mzigo wa milioni 10, unanunua gari, unachukua gari. Ni mastaa wengi ambao wanafanya hivyo. Kwa upande wako, kupitia kitu ambacho kimekuta Nicole, wapo ambao wanafanya hivyo, tunaona kina Niffer bwana wapo
Mimi nawaomba, tayari serikali imetoa tamko. Mimi napenda kwenda sambamba na serikali jamani, ndio inayotuongoza. Na sisi ni wananchi ambao tunapenda kuiheshimu serikali. Serikali imeshasema kwamba jamani, upatu ni kinyume cha sheria, ukikamatwa utaenda kuitumikia adhabu. Kwa namna hiyo basi, kwa ustaarabu wangu na akili yangu hii ya kawaida niliyopewa na Mungu, na washauri yale magrupu wabadilishe, geuke vikoba, kwa sababu vikoba inaruhusiwa
vinasajiliwa.
na wakasajiliwe, kwa sababu unakuta mtu anapokea labda milioni 40 na bado hajapokea, kashatoa labda bado watu watatu wapokee milioni 40, itakuwaje? Sikizaazaa tena watu wataenda kujazana tena Oysterbay yale yale ya Nicole. Kwa hiyo cha msingi yageuke vikoba ili kila mtu stahiki yake, na baada ya hapo mchezo wa upatu jamani ufe. Mimi mchezo wa upatu ulitaka kuniua, kijumbe wangu alikuwa Faiza Ali, ulitaka kuniua na presha mchezo wa upatu.
Faiza huyu
Faiza wangu sugu, imefika siku yangu takiwa nipokee milioni 13. Bwana bwana, imefika saa 9 kupokea saa 11. Imefika saa 11 sasa Maimartha tunaomba apokee huyu hapa mwingine, kwa hiyo wewe utapokea mwezi ujao. Jamani, nilitamani kudondoka na mume wangu alishaniambia mambo ya upatu mimi milioni 10 nikasogezewa mbele mwezi mzima. Sasa usitake kujua huo mwezi mzima niliishishije mpaka nikaja kuzipokea hizo milioni 13. Na tangi hapo nimesema sitaki tena upatu mpaka leo.
na mwezi uliofuata ulizipokea tu vizuri bila shida.
Nilizipokea vizuri keshi, lakini kitendo cha kushtukizwa kwamba wewe leo upokei bila sababu ya msingi kinaumiza sana. Ulikuwa ushajipigia mahesabu milioni 13 yako. Kwa hiyo mchezo wa upatu jamani ni kuweka pesa rehani. Hatari, hatari. Jamani,
Anayecheza
anayecheza namwambia aache, anayechezesha namwambia aangalie watu wake wa mwisho nani, ahakikishe kila mtu amepata haki yake. Na baada ya hapo grupu ligeuke kikoba, kwa sababu kikoba ni ruksa jamani, mtakuja kutoa na roho. Kuna watu washaachwa na waume zao kisa michezo ya upatu. Yaani kuna watu washaharibikiwa maisha yao kisa mchezo wa upatu. Na mchezo wa upatu hii jamani, ukienda polisi kupata haki yako ina take time mpaka uangalie
Jicho la huruma, na kama hivi hawa
call. Nadhani ni fundisho. Vijumbe wengine wote jamani, kaeni mkao wa kukamatwa. Unaweza toka Tanzania, uwezi baki hapa hapa Tanzania, lakini fata sheria za nchi hii. Upatu utakuja kuua Watanzania. Jamani, acheni kupeleka pesa kwa vijumbe. Benki zipo, ma M-Pesa, Tigo Pesa, yote hayo manini yashi haya, Mixx by Yas yapo. Pelekeni pesa, wekeni sehemu husika, au ingia kwenye vikoba. Hii michezo
sana. Tazama wale wanaomlalamikia,
kama hulka yao, angalia ni watu wanaojielewa.
lakini basi tu pasupasu pasu ingia kati hela mtihani.
sana Dama Maimartha.